Do better than that. Tunaweza inua sauti zetu shangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Amen. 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 Tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Asante sana Praise and worship. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kujitolea kwenu na baraka nyingi ambazo kupitia kwenu tunapata kama kanisa. Nataka kuchukua nafasi hii nishukuru Mungu sana. Jina langu naitwa Ndegwa, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake katika maisha yangu na katika familia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya kushiriki neno la Mungu nasi siku ya leo. Neno la Mungu, Biblia inasema kwamba ni chakula ambacho huwa kinalisha mioyo yetu. Ndio sababu binadamu si lazima aishi kwa sababu ya kula chakula, kwa sababu ya kula mkate peke yake, lakini ataishi katika kutegemea neno la Mungu ambalo ni uzima, ambalo ni maji ambayo hutuosha. Unakumbuka Yesu Kristo alisema, na nyinyi sasa mu safi kwa sababu ya neno ambalo nimewazungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru siku hii ya leo kwa sababu ya nafasi ya kushiriki nasi neno, na nataka nishukuru kwa njia ya kipekee kwa sababu ya baba yetu wa kiroho ambaye ni Mchungaji Charles pale wakiwa kule Pakistan kuhubiri neno la Mungu. Mungu wetu akubariki sana na kazi nzuri ile ambayo umeanzisha, Mungu ataikamilisha katika maisha ya watu wake na katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kisha mama yetu ako nasi siku ya leo, tumshangilie Mungu kwa sababu ya kutupatia mama ambaye Mungu amemtumia katika kulisha kanisa na kutusaidia. Kwa hivyo mama, tunakuheshimu sana, Mungu akubariki na wacha neema ya Mungu iendelee kuongezeka zaidi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wote wa kanisa, viongozi wote wa mashirika na watu wote waumini katika nyumba ya Bwana, Mungu wetu awabariki kwa sababu ya kuja. Tunawapenda sana kwa moyo wa dhati na tunawaombea ya kwamba Mungu aendelee akiinua kila mmoja, amufikishe katika kiwango cha utukufu wa Kristo katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka vile vile kushukuru kwa sababu ya nafasi ya kushiriki neno siku hii ya leo, na kama jinsi ambavyo neno la Mungu huwa linatufundisha kwamba kila wakati ambapo Mungu anawachilia neno atahakikisha kwamba amelifuatilia neno hilo na ahakikisha kwamba limetimiza mapenzi yake wakati ambapo ameliachilia. Ufalme wa Mungu huwa unaendeshwa kwa neno. Kwa hivyo wakati ambapo tuko katika ufalme wa Mungu, neno ndilo ambalo linatangulia, kisha Mungu anasababisha mambo mengine yafuate kulingana na neno lililoachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nashiriki nasi neno ambalo nimepatia kichwa, nafasi ya Mkristo katika uvuvio. Nafasi ya Mkristo katika uvuvio. Nafasi ya Kristo katika uvuvio. Na ninataka kusoma katika kitabu cha Matendo, Mambo ya Nyakati, mlango wake ambao Mambo ya Nyakati wa pili, Second Chronicles, mlango wake wa 7 na mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa pili 7 na mstari wa 14. Basi Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuchukua nafasi hii kuleta neno hili ambalo Bwana ameweka katika moyo wangu, kwa sababu tangu wakati ambapo tumekuwa katika kipindi cha kuwa na mkutano hapa katika nyumba hii ya Mungu, neno la Mungu tayari limeachiliwa ya kwamba tuko katika kipindi ambapo Mungu ameletea kanisa lake uvuvio. We are in a season of revival. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo watu wako katika kipindi ama msimu wa uvuvio, huwa ni jambo nzuri sana na la faida nyingi sana Ikiwa Mkristo ataelewa nafasi yake katika uvuvio, ili uvuvio huo ambao Mungu anawachilia kwa sababu ya mwili wa Kristo uweze kuwa na matunda katika maisha ya Mkristo huyo binafsi kwanza, kisha kuwa yeye ni sehemu ya kile ambacho Mungu wetu wa mbinguni anafanya katika ulimwengu wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mahali ambapo tumesoma katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Pili, huu ulikuwa wakati wa uvuvio katika nchi ya Israeli. Na wakati huu ulianza wakati Mfalme Sulemani alipatiwa mamlaka na akawa kwamba ndipo anaongoza nchi ya Israeli. Na Mungu licha ya kuwa alikuwa akitumia baba yake Daudi kwa njia nyingi na kwa njia kubwa sana, ikafika wakati huu kuna jambo ambalo halikuwa limetendeka wakati wa Daudi, lakini limeanza kutendeka wakati wa uongozi wa Mfalme Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Mungu alitaka kuleta jambo jipya katika nchi hii, alitaka kuleta namna fulani ambayo watu wanaweza kumjua zaidi na kumuelewa zaidi na kumkaribia zaidi na kumgeukia zaidi kwa kufanya mambo ambayo ni ya kiungu, lakini ambayo yalikuwa yanaonekana na macho ya kawaida ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, ukisoma kuanzia mlango wa 5, maanake hapo ndipo mambo yalianzia. Wakati ambapo Sulemani aliamua kumtolea Mungu sadaka na kuleta sanduku la agano ambalo lilikuwa ndio ishara ya Mungu, ishara ya uwepo wa Mungu katika nchi ya Israeli na pale Yerusalemu alipojenga hekalu ya Mungu. Biblia inasema kwamba na akamtolea Mungu sadaka ambazo zilikuwa ni nyingi sana. Na baada ya kumtolea Mungu sadaka zile ambazo zilikuwa ni za kuteketezwa, ukisoma pale maandiko utaelewa ni mambo gani ambayo alikuwa anafanya na sadaka yake ilikuwa kiasi gani. Akaamua sasa baada ya kuleta sadaka hizi na kuja kufungua hekalu mpya ambayo nimejenga kwa sababu ya jina la Bwana, basi itakuwa ni muhimu kama nitachukua nafasi na nifanye maombi ambayo yatakuwa baina yangu na watu wangu, ni kama agano ambalo Mungu atakuwa akilifuata katika maisha ya watu watakaokuja kuishi baada ya hata ya sisi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo pale akawa anamuomba Mungu mambo mengi sana. Akamwambia Bwana, wakati ambapo sisi tutaenenda njia ambayo haistahili kwa sababu mwanadamu huwa anakosea, na wewe mwenyewe ukaadhibu mwanadamu, pengine ukafunga mbingu isiwe kwamba kutanyesha tena, au ukaachilia upanga ikawa tumeshikwa mateka, tuko katika mikono ya maadui, utasikia kutoka mbinguni iwapo watu wako watageukia mahali hapa ambapo tumekuabudia na tumekutengenezea makao yako, na utasikia kutoka mbinguni na utajibu maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Mungu baada ya kusikia, ukisoma pale chapter 5 Biblia inasema kwamba wakati makuhani waliingia katika kumtolea Mungu sadaka hizo, na wakawa wameongozwa na wale ambao walikuwa ni waimbaji, ambao walikuwa kazi yao ni kumwimbia Mungu na kumtukuza Mungu, wakaongoza wimbo kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Walipoingia pale ndani, Mungu akakubali kupokea sadaka yao na maombi yao na sifa na ibada ambazo walikuwa wanampatia. Na Biblia inasema kwamba na wingu la Mungu likajaa katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote ambapo Daudi alikuwa anaongoza na wale wafalme wengine, hakuna wakati ambapo tuliambiwa ya kwamba wingu la Mungu lilishuka likajaa katika hema ya makutano. Lakini wakati huu katika hekalu ya Mungu, for one time, baada ya kipindi kirefu cha watu wa Mungu kuwa wanaendelea kumwabudu Mungu na kumfuata, uwepo wa Mungu ulionekana kwa macho ya wanadamu ndani ya hekalu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema kwa sababu hiyo makuhani hawangeweza kuendelea kutolea Mungu ibada kwa sababu tayari uwepo wake ulikuwa umejaza nyumba ambayo walikuwa wameiweka wakfu kwa sababu ya jina la Mungu. Na ikawa kuanzia wakati huo Bwana akaanza kuvuvisha nchi, akaleta mwamko mpya, akaleta namna fulani ya watu kumuona Mungu kwa njia tofauti, na hiyo ikawa ni mfano mzuri wa uvuvio katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tuende hatua kwa hatua ndio uweze kuelewa. Baada ya hilo, ukienda mahali ambapo Mungu alikuja na akajaza uwepo wake katika nyumba. Biblia inasema kwamba naye Suleimani kuanzia hapo akawa anamuomba Mungu na akawa anampatia Mungu baadhi ya mambo ambayo angetaka ayafanye kwa sababu ya watu wake kumgeukia. Na yeye Mungu katika chapter 7 akaanza kujibu maombi. Na hapo ndipo ambapo tumesoma siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati ambapo revival imekuja, Mungu huwa anaanza kuongea na wanadamu moja kwa moja. Wakati ambapo uvuvio umeshuka, mambo ambayo hayakuwa yanawezekana katika maisha ya wanadamu huwa yanaanza kuwezekana. Wakati ambapo uvuvio umefika, mioyo ya watu huwa inamgeukia Mungu, inaachana na njia zao ambazo kwa namna moja ama nyingine huwazuilia kukutana na Mungu na kupata ile huwa tunasema ni taji, ile experience ya mtu moja kwa moja na Mungu muumba wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akawa anajibu. Akamjibu Suleimani akamwambia pamoja na watu ambao walikuwa wanamsikia, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na nitawasamehe dhambi yao na nitaponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutokana na hili, kuna mambo ambayo Mungu ameeleza hapa ambayo iwapo mtu atayafanya katika kipindi hiki cha uvuvio ambayo Kristo ameachilia katika taifa letu la Kenya, basi kile ambacho kitakuja kutendeka ni kwamba uvuvio wenyewe utapata nguvu na sisi wenyewe tutaweza kupata mavuno ya uvuvio katika maisha yetu. Na sio sisi tu wenyewe, Mungu anaahidi hata nchi kwa ujumla itakuwa imefika katika kiwango cha kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kutokana na hilo, uvuvio ni kitu gani? Uvuvio ni hali ambapo watu maisha yao hubadilika na wanamgeukia Mungu kwa mioyo yao yote. Huo ni uvuvio. Wakati watu hubadilisha maisha yao na mioyo yao inamgeukia Mungu, huwa wakati huo inasemekana ya kwamba kumekuwa na uvuvio. Na ni vizuri kueleza hivi kwa sababu ikiwa hii ndio season, ikiwa huu ndio msimu ambao Mungu ameachilia neema hii katika maisha ya kanisa, basi inamaanisha kama Mkristo ni vizuri kuelewa ni kitu gani hiki ambacho Mungu anafanya katika maisha ya Wakristo. Na je, mimi nafasi yangu iko wapi? Kwa sababu tukisema Wakristo, sio tu Wakristo kwa ujumla. Inaanza na mtu binafsi. Kile ambacho Mungu anaachilia, baraka ile ambayo Mungu amewachilia, neema ile ambayo Mungu ameachilia, inaguza maisha yangu kama mtu binafsi kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Uvuvio ni nyakati za uwepo halisi wa Mungu katika maisha ya Wakristo. Uwepo halisi wa Mungu, ile ambayo tunaweza kuita tangible presence of God katika maisha ya wanadamu. Katika kitabu ambacho tumesoma, eneo hilo ambalo tumelisoma, watu walikuwa wamezoea kwenda katika sehemu ya kumwabudu Mungu na wanamtolea sadaka, wanampatia maombi yao na wanafanya mambo mengine. Lakini wakati huu they came into a close contact, yani walikuwa na mtagusano wa moja kwa moja na nguvu za Mungu aishie milele. Kuna mara kadhaa ambapo Mungu aliwahi kujitokeza na watu wakamuona. Mara kadhaa. Mara ya kwanza ni wakati ambapo Mungu ameita wana wa Israeli wamefika jangwani sasa, na anataka ajionyeshe kwao ili waweze kujua yeye ni Mungu aina gani. Na Biblia inasema kwamba walipoambiwa kwamba wajitakase kwa siku tatu watakutana na Mungu wao. Ilipofika siku hiyo wakaenda pale chini ya mlima wakiongozwa na kiongozi wao. Biblia inasema kwamba na Mungu akaanza kujionyesha kwa njia mbalimbali. Akaja kwa moshi, akaja kwa moto, kukawa na mitetemeko ya ardhi na radi, mpaka watu wakasema, we Musa tafadhali enda tu ongee na Mungu, kile ambacho atakuambia sisi tutasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa wakati mwingine kanisa huwa tunasema wakati ambapo umejua kitu fulani ni tofauti na wakati ambapo umekuwa na tajriba ya kitu chenyewe. Mtu anaweza kuja kuambie, wacha nitoe mfano. Nimesikia kuna mkutano wa wasee.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna siku moja nilikuwa nini? Mzee. Lakini ninaweza kujua wakati ambapo tuko katika familia, kuna wakati huo inafika mama anapata uchungu sana akitaka kupata mtoto. Hiyo ninajua. It is knowledge. Hata naweza kusoma kwa vitabu vimeandikwa na wataalamu na wanaeleza mambo mengi. Hiyo ni kujua. Lakini yule ambaye ana ujuzi halisi ni yule ako na hiyo experience. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule ambaye amepitia hali hiyo. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba wakati wa uvuvio ni wakati wa uwepo wa Mungu wa karibu sana na maisha ya wanaomwabudu huyo Mungu, kuna kujua kuna revival na wewe mwenyewe kupata hiyo tajriba ya kwamba mimi mwenyewe nimeonja, nimeguza. Haleluya. Kwa sababu kuguza, kuonja, kuangalia, kutazama, kupata hiyo experience huwa kunabadilisha mtu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati zingine katika Biblia ambapo Mungu alijitokeza. Wakati wa Elijah, Biblia inasema kwamba na moto ukashuka kutoka mbinguni, ukaja na ukaramba madhabahu na ukateketeza sadaka. Watu wakaona. Na watu walipoona hivyo, wakati wa uvuvio ukafika nchi nzima. Haleluya. Mioyo yao kama mtu mmoja yote ikageuka, ikasema na huyo Mungu ndio tutaabudu. Wakati wa uvuvio, nyakati kama hizi, wakati ambapo Mungu anatembelea kanisa, Yesu atajitokeza waziwazi na uwepo wake kusikika, kuguzika na wanadamu, na mbingu itakuwa iko imeonjwa hapa duniani. Haleluya. Kwa hivyo wakati huu ulikuwa ni wakati wa uvuvio. Uwepo wa Mungu umeshuka. Alipoendelea kuomba katika mlango huo wa 7, Biblia inasema kwamba na moto ukashuka kutoka mbinguni. Baada ya maombi na sadaka na kumwabudu Mungu, Mungu mwenyewe akajionyesha kwa kuachilia moto. Moto ukaja ukachukua sadaka ambayo alikuwa amepatiwa. Na kwa hivyo kila mtu ambaye alikuwa hapo akaona kweli kabisa, mimi sasa nimepata tajriba, kuna Mungu wa mbinguni, na kutoka hapa kile ambacho Mungu anasema nitakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Yesu anafanya katika kanisa la siku ya leo. Kuna nguvu ambazo zinafanya kazi katika maisha ya Wakristo, katika kanisa ambalo liko katika kizazi hiki. Na nguvu hizo wakati ambapo zinashuka, wakati ambapo zinafanya kazi, nguvu hizo haziji tu kwa kanisa kwa ujumla. Inasemekana iko inatendeka. Na ndio ni vizuri tuelewe nafasi yetu katika kipindi hiki ambacho Mungu anafanya upya kanisa lake. Mchango wangu kama mtu binafsi ni gani ili na mimi niweze kupata matunda ya wakati wa uvuvio. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamekuwa wakituhubiria, wachungaji wetu, mchungaji wetu mkuu na wale wengine, kuna kitu utagundua katika maisha yao wanaposema na mimi nilikuwa katikati ya uvuvio huo. Huyo ni mtu ambaye anaweza kuhubiri kwa miaka 20, 30, 40 na nguvu za Mungu zinaendelea zikifanya kazi kwa sababu ile experience alipata. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Wakristo tuna nafasi gani wakati huu ambao ni wakati wa uvuvio? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa uvuvio ni wakati wa mwamko mpya. Ni wakati ambapo kanisa linachukua mwelekeo ambao haukukua wa kawaida. Kanisa linaanza kutembea katika uwepo mwingine wa kiwango cha juu kuliko wa kawaida. Familia zinaanza kuingia katika kiwango kingine ambacho sio cha kawaida. Biashara zinaanza kufanywa katika kiwango kingine cha kiungu ambacho si cha kawaida. Na hata utukufu wa kanisa la Mungu unakuwa umepanda kiwango cha juu ambacho si kiwango cha kawaida. Wakati wa kuinuliwa, wakati wa uvuvio. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kama uvuvio huu utaweza kutusaidia kama kanisa, kuna mambo ambayo Mungu alizungumza hapa na ambayo ninataka tuyaangalie na tuyafikirie ili tuone yatatusaidia namna gani. Nitaka kusoma andiko ambalo mchungaji alikuwa ametusomea asubuhi, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ujumbe huo tayari ulikuwa umeshaanza. Bwana Yesu asifiwe. Uvuvio huja ili uinue watu ambao Kitambo walimjua Mungu, ama kwa kipindi fulani walimjua Mungu, lakini wamefika mahali inakuwa ya kwamba wanahitaji kufanywa upya katika imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alijitokeza kwa kina Petro katika kitabu cha Yohana, walikuwa tayari wameshakaa na Kristo, walikuwa tayari, utatupatia andika hilo, walikuwa tayari wamekaa na Kristo, walikuwa hata Yohana ikisemekana kwamba alikuwa he used to lean, alikuwa anajiegemeza katika kifua cha Kristo namna hii. Walikuwa na Kristo wakati ambapo aliambia Lazaro, Lazaro toka katika kaburi. Walikuwa na Kristo wakati ambapo alienda akafufua mtoto ambaye alikuwa ameaga. Walikuwa na Kristo wakati ambapo Kristo aliambia bahari tulia, hauwezi kuleta usumbufu tena. Walikuwa na Kristo wakati ambapo aliwapatia watu 3,000 na 5,000 chakula, luncheon huko jangwani. Walikuwa hapo. Na akawaambia hata nyinyi lazima muonje chakula cha nini? Cha miujiza. Kwa hivyo vile vikapu vimebaki, hiyo ndio sapa yetu tutakula kwa siku chache zijazo. Walikuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya Kristo kufa na kuondoka, na baada ya wao kufikiria kwamba kile kitu ambacho Yesu alianzisha duniani kimefika mwisho, ilikuwa ni wakati Mungu aje na awainue. Lazima angewaletea uvuvio ndio wafanye kile kitu aliwaita wakifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima angekuja awainue tena, imani yao irejeshwe mahali ambapo inastahili. Neema ile ambayo aliwaachia wakati ambapo aliondoka na kuambia kwamba kuanzia sasa basi nimewapa nguvu na mamlaka, lazima angerejeshwa tena. Huo ni wakati wa uvuvio. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia kwamba Petro baada ya kuchoka, pengine alikuwa amengojea Kristo atakuwa akikuja anawaambia leo tunaenda door to door Jerusalem. Alafu anakaa anarudi tena anawaambia leo tunaenda kuhubiri wapi? Tunaenda Samaria. Anakaa anakuja anawaambia mnakumbuka mahali tulienda watu wakatufukuza huko Magdala, tunaenda huko. Lakini sasa Yesu hayuko tena, ni nafasi yao waichukue wafanye kile Yesu alikuwa anafanya. Ili tuweze kufika katika kiwango hicho, Mungu huleta uvuvio ili kile ambacho alianzisha katika maisha ya Wakristo kianze kupata nguvu ya kutimiza malengo ya Mungu katika kizazi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Yesu alipowatokeza, Biblia inasema kwamba kuanzia wakati huu, baada ya Yohana kumwambia Petro na huyo ni Yesu, na Petro akaenda kwa Yesu, Yesu akaanza process ya kuwarejesha. Akarejesha Petro, akarejesha kina Yohana, akarejesha mitume wale wengine wote. Na kuanzia hapo hawakuenda kuvua samaki tena. Walianza kuendelea na kazi ambayo Mungu aliwaitia wafanye. Ni kuanzia wakati huo Petro na Yohana wanaenda katika hekalu ya Mungu, wanaponya mtu ambaye alikuwa hapo amekaa miaka mingi, kwa sababu tayari wameonja uvuvio. Ni baada ya wakati huo kivuli cha Petro kilikuwa kinaponya watu wakiwa wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati huo ambapo baada ya watu kama kina Dorcas, watu wa Mungu, kuaga dunia, Petro anaenda anaomba Mungu na watu wanafufuka. Ni baada ya uvuvio. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote ambao wameonja uvuvio, na ndio ni muhimu sana kwa sababu nimegundua mara nyingi Mungu hutuletea misimu mbalimbali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ikitangazwa huko tuko katika msimu huu wa kiroho, wale ambao watavuna mavuno ya msimu huo wa kiroho ni wale ambao wataelewa katika msimu huu ninafaa kufanya nini. Na mimi ninaomba ya kwamba mimi nikianza na mimi binafsi na sisi zote kwa jina la Bwana, ya kwamba atupatie hiyo hekima ya kujua wakati huu wa uvuvio mchango wangu ni gani. Kwa sababu uvuvio ukija hauachi mtu mikono mitupu. Uvuvio unakuja na baraka nyingi, unakuja na ushindi mwingi, unakuja na uwezo mwingi, unakuja utasikia familia zimerudi pamoja. Haleluya. Wakati wa uvuvio mambo ambayo husumbua wanadamu huwa yanakwisha. Wakati wa uvuvio magonjwa hata yale ambayo ni sugu yanapona wakati wa uvuvio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo Mungu mwenyewe akazungumza maneno yako hapa, akawaeleza watu wanafaa kuwa wakifanya namna gani during that time of revival, watu walifaa kufanya namna gani. Biblia inasema namna gani katika kitabu cha sehemu ya pili ya Mambo ya Nyakati 7 na mstari wake wa 14. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, hao watu ni wewe na mimi, Tumeitwa katika jina la Bwana. Kwa sababu Petro huwa anatuambia kwamba na sasa nyinyi ni taifa takatifu. Nyinyi ni kundi la ukuhani wa kifalme mlioteuliwa ili mkatoe sadaka ambazo zinakubalika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watafanya nini? Jambo la kwanza, watajinyenyekesha. Haleluya. Najua wakati wa kesha Mungu alikuwa anatunenea vizuri sana kuhusiana na swala hili la kujinyenyekesha, na ninataka sitasisitiza sana yale ambayo tulizungumza wakati huo, kwa sababu Mungu anafanya jambo jipya leo. Lakini hii ni mojawapo ya jambo ambalo hufanya uwepo wa Mungu na uvuvio wa Mungu uweze kukaa na wateule, ikiwa watu wangu watajinyenyekesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Biblia kuna mambo mengi sana ambayo Mungu amezungumza kuhusiana na swala la mtu kujinyenyekesha kwake. Kunyenyekea ni kufanya kitu gani? Ni kujitolea na kukaa chini ya mamlaka fulani. It is to submit under a certain authority. Ikiwa watu wangu watafanya namna gani? Watajinyenyekesha. Neno hili liko na mwanzo wake katika neno la Kiyunani, a Greek word called humus. Na hii inamaanisha kukua chini katika mchanga, to be down to earth. Ikiwa watu wangu watajinyenyekesha, kwa hivyo watajiweka chini ya mamlaka yangu. Kujiweka chini ya mamlaka inamaanisha kwamba kile ambacho mamlaka hayo yanataka ama kile ambacho ni mwongozo unaotolewa na mamlaka husika, mimi niko tayari kufuata bila stori mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa watu wangu watafanya namna gani? Watajinyenyekesha. Hakuna uvuvio ambao hupata nafasi katika jamii yoyote au katika historia. Ukisoma historia ya kanisa tangu wakati Kristo alianza kuhubiri, unajua Yesu mwenyewe alikuja amebeba uvuvio. Na ndio sababu wakati ambapo alikuwa anaangalia Yerusalemu, alipomaliza alililia Yerusalemu, akawaambia ole wako Yerusalemu, kama ungejua wakati wako wa kufanya nini, wa kutembelewa. Jinsi ambavyo nilijaribu Yerusalemu kukukusanya kama jinsi ambavyo kuku hukusanya vifaranga wake. Yerusalemu, oh Yerusalemu. Hawakujua Yesu alikuja akiwa amebeba uvuvio. Na kwa hivyo ukiangalia sana mahali ambapo Yesu Kristo alienda na watu akajinyenyekesha kwa mamlaka ya Kristo, uvuvio kwao haikukuwa jambo ambalo lilikuwa gumu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda katika Galilaya ya mataifa, watu wa kule hawakuwa na shida na yeye. Walimpokea kama Masihi, walimpokea kama Kristo, na ndio sababu asilimia kubwa ya mitume wa Kristo walikuwa watu wa Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hata wakati Yohana anaandika, hao watu walikutwa wapi? Katika ziwa la Galilaya. Mahali ambapo Yesu alichukuliwa, akakubaliwa. Hata mitume wake alipowaita, aliwaita walipokuwa anafanya kazi kule wapi? Galilaya. Uvuvio ukashuka Galilaya. Bila shaka ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo nafikiri pale, huwa inasema kwamba na ilitendeka kuwa Yesu atatoka katika sehemu hiyo ya mataifa ili unabii uje utimie. Unabii ambao katika kitabu cha Mika ya kwamba na wewe, unajua manabii wako na njia fulani ya kuaddress watu na nchi. Hata wanaweza patia nchi uwezo wa kuwa na sifa za binadamu. Na wewe Bethlehemu Efratha, licha ya kuwa wewe ndiye mdogo sana katika Israeli na katika watu wangu, lakini ndani yako kutatokea mchungaji ambaye ataongoza kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo swala la kujinyenyekesha katika mamlaka ya Kristo ndilo lililetea watu uvuvio. Unakumbuka kuna wakati ambapo Yesu alienda akahubiri, na kuna miji midogo alienda kuhubiri, miji ambayo ilikuwa inaitwa kina Korazini.
na mingine Bethsaida. Na wakati ambapo alienda kuhubiri pale, baada ya kuhubiri na watu wakakataa injili yake, hata aliwaambia, ole wenu Korazini na Bethsaida, kwa sababu kama injili ambayo imehubiriwa kwenu, haleluya, watu ambao walikuwa mataifa mengine kama wangekuwa wanaishi leo, watu wa Ninawi kama wangekuwa wanaishi leo, kama ni wao wangeamini na uvuvio ungeshuka katika nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaenda kuhubiri upande wa Magdala, mahali ambapo alienda akaokoa jamaa ambaye alikuwa ndio anabeba roho ambaye alikuwa anakalia eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kumkomboa, na baada ya wale mifugo nguruwe kuchukua yale maroho yalikuwa ndani ya mtu na wote wakaenda wakangamia. Watu wa pale Biblia inatuambia kwamba wakainuka wakasema, tuondokee. Ondoka katika eneo letu. Hawakujua ya kwamba kile ambacho kilikuwa kinawasumbua kimeshika miji 10. Unakumbuka jamaa alipookolewa alienda akahubiri miji 10. Deka inamaanisha 10. Kwa hivyo alipohubiri Decapolis inamaanisha 10 villages. Lakini alikuwa ameshikwa wapi? Pale katika lango la kuingia katika mji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu wakati Yesu aliingia, Biblia inasema kwamba na aliposhuka tu, mtu wa kwanza wa kuingia katika malango alikuwa ni huyo mtu. Alikuwa ndio amebeba kile kilikuwa kimeshika miji mingi ya eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kuwa walirudi baadaye wakahubiri na mambo mengi yakatendeka na yule jamaa pia akahubiri, lakini unagundua ya kwamba baada ya uvuvio kuja, wale wanajinyenyekesha katika mamlaka ya Kristo ndio ambao wanapokea faida za uvuvio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu acheni niwaambie kanisa, nikitoka kidogo kwa kile ambacho ninasema, uvuvio unapokuja, mambo yasiyo ya kawaida yanapoanza kutendeka katika maisha ya Wakristo, ulimwengu uko na njia ya kuharibu kwa kutumia propaganda. Bwana Yesu asifiwe. Na hii imekuwa ikiendelea tangu Yesu aanzishe kanisa. Biblia inatuambia namna gani? Baada ya Yesu kufufuka na injili yake kushika kasi na uvuvio kuingia Yerusalemu, watu kuokoka kwa maelfu, wale makuhani wakaona hii kitu haiwezi endelea vizuri. Wakaanzisha kitu kinaitwa nini? Propaganda. Walianza kwanza kwa kuambia wale askari, na mkiulizwa muende mseme Yesu huyo hakufufuka. Wanafunzi wake walingojea, wakaja wakafanya nini? Wakamuiba. Kwa hivyo ni watu wangapi ambao waliamini propaganda hiyo na wakakosa kukaa chini ya mamlaka ya Kristo na wakakosa uvuvio? Ninawaombea ya kwamba katika kipindi hiki kama Wakristo, kama watu wa Mungu, tujinyenyekeshe katika mamlaka ya Kristo, na uvuvio ambao Kristo ameachilia katika nyakati hizi tutauona hata katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kujinyenyekesha, Mungu akasema kwamba ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka wakati ambapo Yesu alikuwa karibu aondoke, na kulikuwa na kina Petro ambao walikuwa wanapenda nafasi fulani fulani za uongozi. Unakumbuka hata walituma mama yao. Na mimi sijui kwa nini walikuwa wanatuma mama. Sio jamaa walikuwa ni watu wazima. Mtu anaenda kwa leki kuvua, si yako sawa. Na hata Petro tunaambiwa kwamba alikuwa ameoa, si ndio? Mnakumbuka walipokutana kutana na Yesu siku za kwanza kwanza, na vile wakati Yesu alikuwa anaenda sapa kwa kina Petro. Kwa sababu Biblia inasema walienda na wakapata mama mkwe akiwa na homa. Wacha niwaambie, wakati walivyo hata homa watu wanapona. Na baada ya Yesu kumponya, Biblia inasema kwamba and she waited on them. Kwa hivyo akawa anawapatia chakula. Kwa hivyo Petro alikuwa na nini? Na mke. Na Paulo pia amemtaja mahali pengine. Akasema kwani mimi si kama kina Petro? Ati naweza enda na mke wangu? Kwa hivyo kumaanisha jamaa, lakini alituma mama. Tuachane na mambo ya kutuma mama. Sasa kile ambacho ni muhimu ni kwamba Yesu alitaka kuwaonyesha ya kwamba ili uwe na mamlaka fulani ni lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu. Petro ndiye ambaye alikuwa kiongozi wa kubeba nini? Uvuvio. Yeye ndiye alihubiri habari ya kwanza ambapo watu 5,000 waliokoka siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ndio afike kiwango hicho, ni lazima Mungu angekuwa amemfundisha, ni lazima ujifundishe kunyenyekea katika mamlaka ya Kristo. Kwa hivyo Mungu akawaambia, iwapo watu wangu watafanya nini? Watajinyenyekesha. Na ni vizuri nisisitize hivi ya kwamba kule kujinyenyekesha kwa Mungu kunaleta faida nyingi katika maisha ya Kristo. Hebu tufuate jambo hili la kujinyenyekesha kidogo. Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 na mstari wake wa 12, Colossians 3:12, ni andiko la kuvaa. Andiko la kufanya nini? La kuvaa. Biblia inasema namna hii: basi kwa kuwa mumekuwa wateule wa Mungu. Kanisa ni wateule wa Mungu, kwa sababu Petro hivyo ndivyo anatuambia ya kwamba sisi tumekuwa wateule wa nani? Wa Mungu, watakatifu wapendwao. Akatuambia vitu ambavyo tunafaa kuvaa. Jivikeni moyo wa rehema. Wacha tuachane na moyo kwanza. Utu wema. Kisha akaongeza hapo nini? Unyenyekevu, upole na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini mtumishi wa Mungu anachukua nafasi ya kueleza kanisa? Bila shaka alianza kuwaambia vitu ambavyo anavaa wavue, kisha wavae vingine, ili Mungu aendelee kufanya kazi na wao. Mnakumbuka katika kanisa hili, ukisoma katika historia ya kanisa, Paulo yeye mwenyewe hakwenda kuhubiri hapa. Watu hao walihubiriwa na mhubiri wao alikuwa anaitwa Epaphras, ambaye alikuwa katika muondoko wa kazi ambayo Paulo alikuwa anafanya. Lakini walipokuwa wakiandikiwa, aliwaeleza baadhi ya mambo ambayo, kwa sababu kutokana na ile habari ama ule ujumbe ambao mumesikia, sasa uvuvio umefika katika eneo lenu Kolose. Hamutakuwa watu wa kawaida tena. Habari ya Mungu wa mbinguni imewafikia. Injili ya Yesu Kristo inayoleta ukombozi, inayorejesha watu, inayoleta baraka, inayopatia watu tumaini la uzima wa milele imewafikia. Basi kama imefika, kuna mambo fulani mnahitaji kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mmoja wapo akamwambia namna gani? Vaeni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini uvuvio na unyenyekevu huwa zinaandamana? Ni kwa sababu wakati wa uvuvio Yesu mwenyewe huwa amechukua mamlaka ya karibu sana na Mkristo, na kuna mambo fulani fulani atakuwa anamwambia Mkristo afanye na mengine aache. Hapa waliambiwa vitu ambavyo vya kujivika, na hapo juu aliambiwa vitu gani ambavyo hawafai kuvaa, ambavyo wanafaa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule tu mtu ambaye ni mnyenyekevu katika moyo atasikia kile ambacho Bwana wake anasema na abadilishe na aweze kutumika kama chombo kizuri cha kuendeleza uvuvio duniani. Haleluya. Paulo akamwambia namna gani? Basi jivikeni unyenyekevu. Yesu alipokuwa anafundisha watu kuhusiana na unyenyekevu, Biblia inatuambia kwamba na akatoa maji kisha akajifunga kitambaa na akawaambia watu wapige mstari waoshwe nini? Miguu. Bila shaka hawakuwa wanaelewa anafanya kitu gani. Lakini wacheni niwaonyeshe jinsi ambavyo swala la unyenyekevu linaingia na watu, nguvu za Mungu zinaanza kufanya kazi katika maisha yao. Wale mitume wote wengine wakaoshwa. Wote. Bartholomayo akakuja, mguu ndani, osha. Hata Judas akakuja akafanya nini? Akaoshwa. Hata Levi akakuja akafanya namna gani? Akaoshwa. Hata wale wengine wote 12, 11, kwa sababu kuna jamaa mmoja ambaye hakuwa amefika hii kiwango ya kunyenyekea. Anaitwa nani? Petro. Akasema huwezi fanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanya? Unajua ni kwa nini unyenyekevu ni muhimu? Na nitarejea hapo. Wakati ambapo Petro alikuwa amekataa kuoshwa na Kristo, Kristo alimwambia kwamba kama sitakuosha wewe hautakuwa sehemu yangu. Kwa maneno mengine, mimi nimebeba wokovu wa mwanadamu. Nimeleta mwamko mpya duniani. Nimeleta ufalme wa Mungu. Unakumbuka kila wakati hata alipokuwa anatuma aliwaambia, na muende mhubiri na mseme ufalme wa Mungu umefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati wa uvuvio kile kinatendeka mbinguni ndicho hutendeka duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Petro hawezi kubeba zile nguvu nataka kukupatia. Hawezi kubeba mamlaka ambayo nataka kukupatia. Hawezi kubeba utukufu ambao ninataka kukupatia kwa sababu wewe haujakubali kunyenyekea. Aliposikia hivyo akasema hata kichwa osha. Na mimi naona Petro pengine hata alimwambia endelee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha kule kunyenyekea kunahitajika iwapo uvuvio utafanya kazi na mtu binafsi kama Mkristo. Wakati wa uvuvio watu wanapona, miguu inamea kama haiko. Haleluya. Alafu wewe ambao umebeba uvuvio, Mungu anakuambia ende uwekelee huyo mtu mkono, unasema hii ni wewe kweli unaongea? Unyenyekevu hakuna. Mtu wenyewe anaenda nyumbani na mguu nusu na ni wewe umebeba revival ungemponya. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu kanisa utatusaidia kuingia katika kiwango cha kuweza kubeba kile ambacho Mungu ameachilia katika mwili wa Kristo katika kipindi hiki ambacho tunaishi. Na mimi naomba ya kwamba Mungu atusaidie, atupatie hiyo hekima, atupatie huko kuelewa ya kwamba katika kipindi hiki kile tunahitaji zaidi ni kujinyenyekesha zaidi katika mamlaka ya Kristo, kwa sababu yeye ndiye ambaye anafanya kazi katika kanisa lake katika msimu kama huu wa uvuvio. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda katika kitabu cha Isaia 57 na mlango wake wa 15, Biblia inaendeleza swala hilo na inasema jambo fulani hapa ambalo ni muhimu sana. Anasema hivi: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, jina lake ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie hapo kwanza. Yesu Kristo mwenyewe, ukiangalia majina mengi ambayo amepatiwa, anaitwa mfalme wa Yuda, simba wa kabila la Yuda. Anaitwa mwana kondoo wa Mungu. Ameitwa mshauri wa ajabu na majina mengine mengi ambayo amepatiwa. Ameitwa mfalme wa wafalme. Ameitwa Alfa na Omega. Lakini pia ameitwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema wimbo ambao uliimbwa kwa sababu ya Yesu, walisema mtakatifu ni wewe ambaye unastahili utukufu, heshima, mali, mamlaka, nayo mambo mengine yameandikwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulichinjwa ili uokoe wanadamu, uwanunue watu kwa sababu ya Mungu, watu wa makabila mbalimbali, wanasema of different tongues, yani makabila mbalimbali, watu wa aina tofauti tofauti duniani, umewanunua tena umewaleta kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtakatifu. Na kwa hivyo katika andiko hili Biblia inaposema kwamba akae juu sana, Biblia imetuonyesha kwamba Yesu amefanya nini? Ameinuliwa. Anatuambia katika kitabu cha Waefeso ya kwamba amekaa katika kuume kwa Baba, mahali pa juu sana. Aliyeshuka ndiye aliyefanya nini? Aliyepanda juu zaidi, ili aweze kujaza vitu vyote. Kwa maneno mengine, apate mamlaka juu ya kila kitu ambacho kiko chini ya mbingu. Kwa hivyo akae juu sana, mtakatifu. Na Biblia inasema kwamba asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka. Yesu anakaa mahali pa mamlaka ya juu zaidi, juu ya kila falme, juu ya kila tawala, juu ya kila himaya za dunia na kila kitu kingine chochote ambacho kinaweza kuwa kimeinuliwa na kimeheshimiwa katika maisha ya wanadamu. Lakini pia anaongeza pale palipo patakatifu, alafu anaongeza kitu kingine, na hapa ndipo nataka tumakinikie sana. Tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Haleluya. Ili nifanye kitu gani? Ili kuzifufua. Unajua jina lingine la revival ni kufufua, ni kuamsha upya.
Ni kutia nguvu mpya, ni kupatia utukufu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuinua, ili kufufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inatuonyesha ya kwamba ili uvuvio uweze kuingia katika moyo wa Mkristo, ili neema hii ambayo Mungu ameachilia katika kanisa la Kristo iweze kupata nafasi ya kufanya kazi, basi swala la kunyenyekea linaingia moja kwa moja. Ati anakaa katika moyo wa yule ambaye amenyenyekea, ili amfanye namna gani? Ampatie ufufuo. Kwa maneno mengine, to revive that person. Kwa hivyo tunapatiwa kijerezi cha uvuvio hapa ni kule kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Warumi 8 mstari wa 11, Biblia huwa inasema vizuri sana kuhusiana na swala hili. Warumi 8:11. Nataka tusikie kidogo. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu inakaa ndani yenu, Isaia imetuambia namna gani? Na mimi hukaa katika moyo wa yule ambaye ni mnyenyekevu. Haya, imeturudia hapa katika Agano Jipya. Biblia inasema kwamba ikiwa huyo roho anakaa ndani, haleluya, yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa maneno mengine ni I'm going to revive. Neno la Kiingereza inasema namna gani? I am going to quicken your mortal bodies. Hallelujah. Unajua mwili wa binadamu ukishafika kiwango hicho ambapo sasa Mungu ameufufua, uvuvio umeingia. Wacheni niwaambie kanisa, ile maandiko inasema ya kwamba na wale wataniamini katika kitabu cha Yohana watafanya makuu kuliko yale ambayo ninafanya. Inawezekana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu nikupatie mfano. Wakati Yesu alikuwa duniani aliponya watu kwa njia nyingi tofauti tofauti. Lakini baadaye tunaona Petro na kina wale wengine walikuja, Mungu aliwapatia utukufu zaidi. Hadi ikiwa watu wako mbali zaidi, hawako hata karibu, wanatumia tu vitambaa na wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sitaki kusema hii maneno sana kwa sababu tuko Kenya. Na unajua Kenya ni nchi ya kiajabu sana. Kwa naona siku nyingine, unajua kama mhubiri ni vizuri unaangalia angalia channels tofauti tofauti. Watu wanafanya ni unaangalia fomu ni gani. Na unakuta watu wanafanya vitu vya kiajabu sana. Injili yoyote unaambiwa leta pesa ndio tufanye hii muujiza. Hiyo haitokani na Kristo. Angalau hiyo ninajua. Kwa sababu kama yeye hakufanya hivyo, wale wanamfuata wafai kufanya kile hakufanya. Lakini kuna uwezo wa Mungu kukuinua na kupatia uwezo wa kiwango cha juu kama Mkristo, kushinda na kubeba utukufu, ili wakati ambapo unaishi basi ile neema ya uvuvio ambao Mungu ameachilia itabariki maisha yako, familia yako na wale watu wote ambao Mungu atakupatia nafasi ya kutagusana nao. Yeye anakaa na moyo ulionyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. I dwell together with the one of a contrite spirit. Uvuvio hawezi kuingia kama hatutafika katika kiwango hicho cha kunyenyekea katika mamlaka ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi dunia hutudanganya kanisa. Najua shetani ni mwongo. Biblia inasema kwamba anapozungumza yeye huzungumza lugha yake ambayo ni nini? Ni uongo. Watu wanaweza nyenyekea kwa sheria za nchi. Wanaweza kunyenyekea kwa wakuu wao kazini. Wanaweza kunyenyekea kwa watu wenye mamlaka. Lakini ikifika ni kunyenyekea kwa Kristo, hapo ndipo huwa kuna nini? Kizungumkuti. Sijui kwa nini wao kusema Kiswahili mkuti. Lakini hapo huwa kuna nini? Kizungumkuti. Haleluya. Licha ya kuwa huyu ni mfalme ambaye ako juu sana. Hivyo ndivyo Biblia imetuambia. Unakumbuka wakati ambapo Samuel alisumbuliwa na wazee pale Israeli. Wakamwambia sasa mahali imefika, sisi tunaona utufanyie nini? Utupatie mfalme. Na mimi naona hawa jamaa walikuwa wanajua maandiko. Kwa sababu unakumbuka wakati wa Musa aliwaambia kitu kama hicho. Nafikiri wanatafuta ile clause katika constitution yenye we can hang ndio tufanye uhalifu. Unajua kuna Sema iko katika nini? Iko katika katiba. Musa aliwaambia kwamba na mtakapotaka mfalme, na akasema ile mambo mfalme hatafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadhaa kadhaa alikuwa amewakataza, lakini muda wetu huturuhusu kwenda katika kiwango hicho. Lakini wakati Samuel alienda kumulilia Mungu, Mungu akamwambia fanya jinsi ambavyo wamesema. Lakini sio wewe wamekataa, ni mimi. Mungu alikuwa ndiye mfalme wao. He was their commander in chief. Ndio sababu alipokuwa wanaenda vita, unakumbuka wakati wa Yoshua alisema na jua lisimame na mwezi usimame katika bonde la Ijaron hadi nijishindanie kwa adui zangu. Na inasema kwamba na Mungu akapigana vita kwa sababu yao. Akawa kuna silaha zingine huwa hatuoni. Sisi tunajua kifaru na rocket kama zile za Russia, lakini kuna zingine zinakuwa Mungu ameficha. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye alikuwa anatoka juu anashughulikia jamaa. Sasa wewe niambie, silaha inayotoka juu, wewe macho yako yako hapa yako, especially kwa vita, si ndio? Of course kama hakuna ndege inatoka juu, si unaangalia mbele. Lakini huku juu kuna silaha zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakataa kukaa chini ya mamlaka ya nani? Ya Mungu. Na hivyo hivyo kanisa na watu ambao katika imani, mara nyingi adui hutudanganya. We submit to other authorities, but we don't submit to the authority of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu tu atupatie hii neema ya kukaa chini ya mamlaka ya Kristo. Mahali Mungu Kristo anashughulikia mioyo yetu. Kuna andiko moja katika Biblia wakati ambapo Ezekieli alionyeshwa akaambiwa, kwa sababu hawa watu wako na mioyo migumu sana. Unakumbuka wakati Mungu alikuwa anamuita, alimwambia ninakutuma kwa watu, nao watu ni vichwa ngumu. Kama Mungu amesema mtu ni kichwa ngumu, wenyewe mtu ni kichwa ngumu. Lakini akamwambia, na kuna siku itafika nitawaondolea moyo wa jiwe, nitawapatia moyo wa nyama. Moyo wa nyama huo unanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia naye akasema kwamba na wakati huo nitakapofanya agano jipya na watu wangu, nitasababisha kila mtu atakuwa na ujuzi wa Mungu. Wakati wa uvuvio ukifika, huwa unasikia Mungu ametembea mahali fulani, Mungu amefanya kitu mahali fulani, familia fulani imetembelewa, imefanyika hivi na hivi, kanisa fulani, sio mahali pamoja. Na ndio akasema kila mtu atakuwa na nini? Na ujuzi wa Mungu. They will know God by themselves. Bwana Yesu asifiwe. Uvuvio unahitaji mioyo iliyovunjika mbele ya Mungu. Ukisoma kuhusiana na Musa katika kitabu cha Hesabu, Biblia inasema kumhusu, kitabu cha Hesabu 12 na mlango wake wa 3 na mstari wake wa 3. Basi huyu mtu, huyo Musa, alikuwa mpole zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa dunia. Wacheni tufike hapo kwanza. Wakati Biblia ilikuwa inaandikwa, kuna watu wengi ambao wametajwa katika Biblia. Lakini nataka uone zile nguvu ambazo zilikuwa zimebebwa na mtu wa Mungu. Mtu ambaye anaweza kusimama kwa superpower ya dunia wakati huo na anasema namna gani? Acha watu wangu waende, asema Bwana. Huyo ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kujiinua sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unagundua katika kutembea kwake na Mungu, hatua baada ya hatua nyingine na hatua nyingine, wakati ambapo alijaribu kujiinua kidogo, ameambiwa ambia mawe itoe nini? Maji. Na yeye kwa sababu ya hasira zake za kawaida akafanya nini? Akatandika. Na Paulo huwa anatuambia hiyo mawe alitandika ilikuwa ni nani? Ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba alikuwa ndio mtu mnyenyekevu zaidi. Ukisoma Kiingereza inaleta vizuri sana. Yaani kama ungeweka mamilioni wote duniani, including wale ambao ni watumwa ambao hawana chochote, Musa alikuwa chini yao wote. Yaani alikuwa mnyenyekevu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kutokana na hiyo, watu wa Mungu waliona miujiza ikitendeka, watu wa Mungu waliona nguvu za Mungu zikitendeka, waliona uwepo wa Mungu ukiambatana na wao hata mahali ambapo walikuwa wanaenda. Wakati wa uvuvio unahitaji mtu aliye na moyo wa unyenyekevu. Huyo mtu lazima aguzwe na uvuvio ambao Yesu anawachilia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu mwenyewe akanena akasema, na ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watafanya namna gani? Watanyenyekea. Kuna mambo mengine matatu hapo amezungumzia, na mambo haya matatu huenda nikakosa kuwa na wakati wa kuyaeleza kwa sababu ya kipindi kifupi ambacho wakati mwingine tunacho wakati ambapo tuko katika ibada. Kwa hivyo nitakupatia mambo hayo mengine matatu, alafu wakati wako wa ziada when you're doing your Bible study utaenda kusoma zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akasema, turudishe pale katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati 7:14. Watu wangu watanyenyekea na kuomba. Tumeguzia moja tu ile unyenyekevu. Na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Kwa hivyo mtu ambaye ataingia katika kile ambacho Mungu anafanya, inabidi awe mtu wa nini? Wa maombi. Watajinyenyekesha na kufanya nini? Na kuomba. Kwa hivyo hiyo ni sehemu nyingine ya pili ya Mkristo kuchukua nafasi yake katika uvuvio ambao ndio kipindi tuko ndani yake wakati kama huu. Ya tatu ni kufanya nini? Kutafuta uso wa Mungu. Kutafuta uso wa Mungu. Na ya mwisho ni kuziacha njia mbaya. Na kuacha njia mbaya haina kijerezi kingine, ni kuacha njia yoyote ambayo iko kinyume na mapenzi au neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona wakati wetu umesonga, kwa hivyo nataka tusimame kwa miguu yetu ili tupate nafasi fupi ya kujiombea. Wakati ambapo neno la Mungu limeachiliwa katika maisha ya Mkristo, huwa ni jambo la busara mtu kuchukua nafasi hii na kuingia katika neno hilo. Manake injili inahubiriwa na sisi tunajipenyeza. Injili ikihubiriwa na sisi tunajipenyeza. Mungu akisema anabariki watu, sisi na sisi tunaingia katika kujiombea, katika kufanya kile ambacho Mungu ametufundisha. Injili inaachiliwa, sisi tunajipenyeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo fungua tu kinywa chako, nataka ujiombee, umwambie Bwana katika nyakati hizi ambapo unaleta uvuvio na kanisa unalipeleka katika kiwango kingine, mwambie tu Bwana akusaidie, asaidie moyo wako, asababishe kile ambacho kinahitajika, ile neema ambayo inahitajika ya mtu kuweza kukosa kupoteza nafasi kama hii ambayo ni nafasi adhimu sana katika maisha ya wanadamu, haswa wale ambao ni Wakristo. Fungua tu moyo wako, anza kunena.